Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kilichotokea mara tu baada ya HARMONIZE na NANDY kuamua kuachia ngoma yao na kwenda kwa jina la Sina Usemi. Track ya pili hii hapa ambayo ni collab kutoka kwa hawa wawili. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba miaka kadhaa iliyopita HARMONIZE alivyojitoa tu WCB walifanyaga collab, NANDY alimuomba collab HARMONIZE. Of course ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Acha Lizame na ni moja kati ya track ambazo watu wengi sana walitokea kuvutiwa nazo. Kwa hiyo hapa ni track ya pili na ni moja kati ya ngoma ambazo mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba inafanya vizuri sana tokea iwe released katika baadhi ya social media platforms, lakini pia vile vile katika baadhi kama YouTube pia iko namba 8 on trending ikiwa imetoka masaa 6 tu yaliyopita na ina views zaidi ya 120,000. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba ngoma hiyo ya Sina Usemi bwana, katika platform nyingine huko streaming platform inakimbiza, iko on trending namba 1. NANDY mwenyewe ali introduce tokea jana, alikuwa anadokeza, lakini leo ilivyotoka tu akasema kwamba the song is out, Sina Usemi, usemi sina. Unajua kabisa kale ka feeling una mengi. Kale ka feeling una mengi ya kuongea, alafu unafika dina unasahau yote. Tukutane YouTube. Umeona huyo ni NANDY aliposti hivyo. Lakini baada ya kutoka tu hiyo ngoma bwana, moja kwa moja akasema kwamba bwana sas okay, akaposti kwamba ngoma iko namba 1 on trending kwenye upande wa huko Boomplay. Umeona ikiwa namba 5 kuna nyimbo ya Joel Lwaga, alafu namba 4 nyimbo ya Jay Melody in Love, namba 3 ni wimbo wa Wivu ambao amefanya Mushizo Baddest pamoja na J Combat, alafu namba 2 ni nyimbo ya Zuchu inaitwa Antenna, alafu namba 1 ikawa ni nyimbo yao ambao ametoa yeye na HARMONIZE inaitwa Usemi Sina, NANDY amefanya na Konde Boy humo ndani. Sasa baada ya hapo ni kwamba NANDY bwana amedondosha sifa nyingi sana kwa HARMONIZE. Bwana, kwa mfano hapa kuna post hapa ameposti hii lyrics video ambayo ameishoot hivi karibuni, akasema kwamba bwana, sema huyu Konde bwana anaimba jamani, anatunga jamani, aigwe. Alafu akasema kwamba link on bio Sina Usemi video lyrics out now. Umeona bwana? Lakini pia vile vile akashare pia kipande kingine cha behind the scene akiwa yuko na HARMONIZE. Nadhani hii sasa ni official music video ambao wameshoot wakiwa wameshoot kwenye vijijini huko bwana. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo pia akasema kwamba bwana, sasa kwa nini nisitulie, mfano ananinyima nini? Kuna mtu huyo ni NANDY ameandika hivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba NANDY amedondosha sifa nyingi sana kwa HARMONIZE kuhusiana na uandishi na uimbaji wake. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hata kuna page nyingine huku zimekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba mrembo NANDY ameonyesha kuvutiwa na uandishi wa mwanamuziki HARMONIZE baada ya kuachia kolabo yao ambayo ya pamoja inayokwenda kwa jina la Sina Usemi. Lakini pia vile vile ni kwamba kitu ambacho tumekuja kukiona ni kwamba Usemi Sina imemwagiwa sifa nyingi sana na baadhi ya watu mitandaoni. Yani ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na mapokezi ya ngoma hiyo. Umeona bwana, ukipita katika peji ya NANDY mwenyewe utakutana na comment nyingi sana jinsi watu walivyozungumza kuhusiana na ngoma hiyo, jinsi ambavyo hawa pia walivyoshirikiana na kazi zilivyokwenda. Kwa mfano HARMONIZE mwenyewe amekuja hapa amecomment katika peji ya NANDY ameandika boom, and then Cox Dawa yao amesema kwamba bwana, ingekuwa mimi Billnass ningefanya nyimbo hata na Uwoya hata kama hajui kuimba. Kuna mtu ameandika hivyo, ni Cox Dawa Yao akiwa anamaanisha kwamba kama vile kwa namna moja au nyingine NANDY na HARMONIZE wameanza kupendezeana hivi kwa namna moja au nyingine kutokana na hii project, ukiangalia maudhui jinsi yalivyo, content ambazo zinasambaa kwa mitandaoni. Kwa hiyo kuna wadau hapa wanaona kama vile Billnass ambaye ni mume wa NANDY anaweza akawa anajisikia wivu, anaweza akaenda kufanya kazi na msichana yoyote yule japokuwa sio mwimbaji. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye kwamba bwana au Nenga na Fahyvanny wana mioyo ya Kisukuma. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo akiwa anamaanisha kwamba Billnass yani na Fahyvanny yule girlfriend wa Rayvanny wana mioyo ya Kisukuma kutokana na kwamba wapenzi wao bwana wamekuwa wakifanya kazi na jinsia tofauti tofauti na wanakuwa very romantic kupitiliza katika hizo kazi ambazo wanazozifanya. Sasa hawa wapenzi wao huku wanajisikiaje? Kwa mfano Rayvanny tunajua kabisa kwamba ameshafanya kazi nyingi sana na watu wengi sana wamekuwa wakimsifia Fahyvanny kwamba ni mvumilivu kupitiliza yule dada kutokana na vitu ambavyo tunaviona kwa Rayvanny huku mitandaoni, lakini Fahyvanny yuko bado katika mahusiano na Rayvanny kama kawaida. Upande hiyo pia ipo kwa upande wa NANDY. NANDY hizi issue zilishaanzaga kutrend tokea kipindi kile anafanya kazi na Alikiba, tulikuwa tunaona kama vile ana mazoea ambayo yamepitiliza, ukizingatia kwamba NANDY ni mke wa mtu. Umeona bwana, lakini still Kwa upande wa HARMONIZE pia watu wameanza kuona dalili hizo. Kwa hiyo watu wanauliza kwamba je, mpenzi wa NANDY au mume wa NANDY Billnass ana moyo wa Kisukuma? Kwa kuna mdau hapa amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, anyway, wimbo ni mzuri ila umepoa sana yani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kama ilivyo ada, unajua bwana, kila mtu ana prefer nyimbo ziweje. Kwa kuna watu wanaopenda nyimbo zinazogusa hisia, kuna watu wanapenda nyimbo zenye ujumbe, kuna watu wanapenda nyimbo za kubembeleza kama hivi, kuna watu wanapenda nyimbo za kuumizwa kwenye mapenzi, kuna watu wanapenda nyimbo za kufurahi bata zilizochangamka. Kwa hiyo hapa kuna bidada amekuja kucomment anadai kwamba huu wimbo umepoza. Kwa mtu mmoja sababu bwana, hii tabia ya kukimbilia comment kabla ya kumaliza video acha. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli HARMONIZE apewe kiti chake, yani kwenye kuandika mistari huyu jamani mkali, hakuna wa kumugeza. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli Konde Boy akiweka makalio pembeni ni mtu poa sana. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba HARMONIZE akiachana na mambo ya kupenda wadada wenye makalio ni mtu poa sana, yani kwamba kwenye kazi huwa anafanya kazi nzuri. Okay, ukiachana na hilo kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana iwe papa au chura hapo HARMONIZE kiukweli mimi sijamuelewa alikuwa anamaanisha nini. Umeona, hii ni moja kati ya mistari ambayo ipo katika hii ngoma ya Sina Usemi ambayo imeibua mijadala mingi sana. Watu wanajiuliza kwamba huyu kijana alivyosema kwamba iwe papa au chura alikuwa anamaanisha nini? Watu wanasema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hii ngoma kweli ni kali hapo, mmekutana wote ni waandishi wazuri na pia vile vile mnajua kuimba. Kwa mtu kwamba tangu nipate akili kujua okay, haya. Kwa mtu anasema kwamba uzuri wa HARMONIZE kila anachokiandika hakijirudii. Huyu jamani very creative. Umeona, kuna mtu hapa amekuja kudondosha maua ya HARMONIZE kwamba HARMONIZE katika ngoma zote ambazo ukizisikiliza ngoma zake ambazo yeye ameshiriki, ngoma zake mwenyewe au ngoma ambazo ameshirikishwa, ni kwamba huaga harudii vitu. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wamependa creativity ya HARMONIZE kwamba sio mtu wa kurudia rudia mistari, style za kuimba kama vile melody na nini, sio mtu wa vitu hivyo yani. Kila akija kwenye ngoma mpya unamsikia anaimba na flow mpya, melody mpya, ana vitu vipya vingine humo vya kigeni, pamoja na lyrics zenyewe, uandishi unakuwa ni tofauti kabisa. Kwa kuna watu wamevutiwa pia na hicho alicho nacho Konde Boy kwenye upande wa career yake ya muziki. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mr Sitcoin TZ anasema kwamba bwana, hii ngoma ex wangu Suzy kaposti, nimeumia sana kwenye verse ya Makonde. Kuna mtu bwana anakuambia kwamba ex girlfriend wake huko ameposti hii ngoma. Sasa yeye ameumia sana. Yaani ina maana kwamba okay, whatever. Nadhani utakuwa umeelewa. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mwambieni atumtaki yule bibi yake Kajala, Poshi ndiyo mtoto mbichi, arudi kule. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba huyu amekuja kushauri tena kuhusiana na kuna mtu hapa amekuja kushauri kuhusiana na issue ya mahusiano ya Poshi na HARMONIZE kwamba anataka warudiane, HARMONIZE asije akarudi kwa Kajala ni mzee. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.